Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji, ndugu zangu, dada zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe, tumsifu Kristo Yesu. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, nikitumai kwamba umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kuwa pamoja nawe, akakulinda, akaweza na kukubariki na siku mpya ambayo hujawahi iona tena. Pia huwa ninakuulizia tu ukaweza na kujipeana mbele za Mwenyezi Mungu, maana ni siku mpya, vile ambavyo umeweza na kuianza ukazidi na kuona baraka zake katika siku yote. Maana huwa ninaamini kwamba kile ambacho umejitamkia, kile ambacho umekiomba, hakika utaweza na kukiona kikikutendekea. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi tu na kuogelea ndani ya hayo manyunyu ili tukaweza na kupokea mengi ambayo ni kupitia kwa neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake, sio mwingine mbali ni Pastor Zakayo Kaesa kutoka kanisa la ABC Kithiani, Mukaa Pastorate Makueni Sub Headquarter, nikitumai kwamba umejiandaa kabisa ili tukaweze na kupokea hizo baraka kwa pamoja. Karibu.
Ujambo mtazamaji, karibu asubuhi ya leo tupate kushirikiana kwenye kipindi Manyunyu ya Baraka. Tutapata somo la kutuongoza katika kitabu cha Habakuki. Habakuki sura yake ni ya 2 aya ya 4. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyovu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Na tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya kutuwezesha kuiona asubuhi njema ya leo. Mbarikie mtazamaji pale kama vile ameweza kuamka na uwe pamoja naye. Tunaingia katika kulipata neno lako, tunaomba ndiposa ukapate kutufundisha sawasawa na mapenzi yako, ili tukayatafakari na kuishi kulingana na neno lako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Mpendwa mtazamaji, tutashirikiana kwenye ujumbe mwenye haki ataishi kwa imani. Tutapata kuona tu hali hii katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, mwenye haki ni nani? Na jambo lingine ni kwamba mwenendo wa mwenye haki. Hayo mambo ya mawili tutayatazama. Mwenye haki ni mtu ambaye yeye mwenyewe ameshampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Hilo ni jambo la kwanza katika mtu mwenye haki. Jambo la pili, yeye ni rafiki wa Mungu. Anapomtazama Mungu na kuwa tumaini lake, yeye anafanyika kuwa ni rafiki wa Mungu. Tukiangalia sana, tunaweza kuona habari kidogo kumuhusu Ibrahimu. Yeye alikuwa rafiki ya Mungu kwa sababu alikuwa yeye ni mwenye haki. Katika maisha yake hakupenda sana kwenda kando na mapenzi ya Mungu. Alifuata sana kukaa sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa sababu aliweza kumpenda na hata kumwabudu na hata kumtumikia. Na imani yake yote aliweka ndani yake Mungu. Mungu alimbariki baraka za kipekee na baraka za ajabu. Kwa ajili nini? Kwa ajili ya kumtii na kumpenda na hata kuwa mwaminifu kwake. Unajua leo ukiwa mwaminifu kwa Mungu anaweza kukubariki na mibaraka ya aina nyingi, mpendwa mtazamaji. Hii ni kwa sababu unampenda, unafuata njia zake, unafuata maagizo na yote ambayo ametuamuru tuyafanye kama binadamu ulimwenguni huu. Sasa mtu wa kuwajibika ama kuwa mtu ukiwa wewe uko hapa duniani mpaka utafakari kufanya mapenzi ya Mungu na kuwa mwenye haki. Mwenye haki hapendi vichochoro kamwe. Mwenye haki hapendi mambo ya maringo, mambo ya kujifanya, mambo ya uongo. Anajiepusha na mambo yote ya aina hiyo. Anapenda neno la Mungu na kutambua kuwa ndicho chuo cha kipekee, Biblia, neno la Mungu, cha kumuongoza katika maisha yake.
Je, wewe mtazamaji, unalipenda neno la Mungu ikiwa wewe ni mwenye haki, ama unaishi kiolela unavyotaka, ama kuishi venye tu unavyojiamuria ufanye? Ni vizuri kuwa mtenda haki, ni vizuri huwa unapenda neno la Mungu na hata kulisoma na kulifuata. Ukilifuata utabarikiwa zaidi. Mtu ambaye ni mcha Mungu pia anamtumikia Mungu pasipo kuchoka. Anajitoa katika hali zote na yale mambo ambayo yanastahili kutendwa na Mkristo wa kweli anayatimiza, kama ibada, kama kumtolea Mungu fungu na sadaka, hata pia kumshukuru na kumuomba kila wakati. Wakati wa matatizo yeye ni mvumilivu, ni mnyenyekevu, hana mambo ya kujiinua, hana mambo ya kujitukuza. Huyu anaweza kuwa ni mtu mwenye haki na mtu ambaye anapenda kufuata ukweli kabisa bila kwenda kando. Tunaona ya kwamba mpaka tunaposema mwananchi hapa Kenya hawe ni mzalendo, anafuata zile amri na kuzitii amri za taifa lake. Hivyo basi tukiangalia tunaona ya kwamba maombi ndiyo ngao ya huyu mtenda haki, hawe ni mtu wa namna gani na uwe ni mtu wa umri gani, hata ukiwa kijana, hata ukiwa pia mzee au mama, kuna haja sana ya kuwa wewe, kumbuka, utaishi kwa imani. Huwe na imani pasipo kupungukiwa na imani. Huwe na imani thabiti kama Ibrahimu. Wewe unaweza kuhesabiwa kuwa wewe ni mwenye haki. Tunaona ya kwamba kila wakati utembea katika njia za haki. Hakuna njia siku moja utapotoshwa na mtu kwa ajili ya mwelekeo wake, ili umpendekeze mwenyewe na ufuate yasiyo ya kweli njia ambazo anazozipitia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mpaka ujali, mpaka utafute haki na kulifuata na kulitenda, ili kusudi la Mungu lipate kutimia katika maisha yako, ama lipate kutimia katika maisha yako kila wakati. Huyu pia mtu mwenye haki ambaye tumeambiwa ataishi kwa imani, tunaweza kuona pia huyu mtu ana huruma kwa wengine. Anapojali na kuona ya kwamba watu wengine wanateseka, watu wengine wana haja na msaada wake, yeye anajitolea kwa moyo mkunjufu na hata kuwatendea wengine mazuri. Sasa mtazamaji, wewe ni mtenda haki, na wewe pia unakumbuka ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, na ile imani uko nayo ama limepungua? Kuna watu ambao wanakaa kiasi kingine imani inafungua, na imani haipaswi kufungua kwa mtu ambaye anayemjua Kristo mpaka awe kila tayari ni imara. Yeye ako tayari na hata kwa chochote kinachotokea hana hofu, kwa sababu anajua na anaelewa ya kwamba yeye ni mtoto wa Mungu na Mungu ndiye atakayempigania katika mambo. Mpendwa, tuwe na mtazamo uliokuwa na Kristo na tuishi kwa imani. Tunaishi kwa imani, tunatembea kwa imani, na kila jambo tunalolifanya tulifanye kwa imani. Unaweza kuona ya kwamba ni vema kuwasaidia wengine wanapohitaji msaada au wanapohitaji mambo fulani ambao wanahitaji kutoka kwako. Usiwanyime, kwa sababu umewekwa pale na Mungu ili uwasaidie wanapo pia haja ya kusaidiwa nawe. Na pia tusiwe na watu wa kuacha watu watezeke tunapowaona. Unaweza kuwasaidia vyovyote unavyoweza ama kuwahurumia na kufanya mambo kama hayo. Habakuku ndipo sababu aliweza kuandika mambo haya. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyovu ndani yake. Hawa ni wale watu ambao maishani mwao si watenda haki na hawaishi kwa imani, wanakaa tu venye wanavyotaka. Kwa sababu hii dunia, kama mtu anasikia ako dunia ni yake tu, lakini ujue tuko ulimwenguni na sisi ni wapitaji, na dunia hii ni ya Mungu. Kwa hivyo mpaka tuelewe ya kwamba kuna haja ya kutafuta mapenzi ya Mungu katika maisha yetu kila wakati tunapoendelea, na pia tunapofanya mambo yetu. Unapoenda pale kazini, unaishi namna gani pale? Wewe ni mtenda haki? Kuna watu ambao wakiulizwa kitu na wakubwa wao, na wewe ni mfanya kazi pale, Labda alificha tu na anasema si yeye, na anakataa, hata anaweza kulia. Anajua tu ni yeye alitenda lilo tendo. Huo si haki. Hiyo ni kinyume cha haki. Kwa hivyo tenda sawasawa. Tenda mapenzi ya Mungu. Tenda wema wende zako, na Mungu atakubariki na atakuinua na atakupa maisha ya kuendelea. Bwana alibariki neno lake. Tazamaji, na tuombe. Mtakatifu Baba wa amani na Mungu ishie milele, jina lako litukuzwe kwa sababu sauti yako umezungumza nasi. Ninaomba ndiposa kapate kumbariki mtazamaji, aswa wakati alipokuwa akisikiliza, uwe pamoja naye, mpe kupokea huu ujumbe na kuutafakari katika maisha yake kila siku. Baba, tunaomba uzidi kuwa pamoja naye na umbarikie mahitaji yake unayafahamu na unayaelewa. Baba, ukamtimizie anapojiandaa na kwenda katika shughuli za siku, uwe pamoja naye na ukazidi sana kumuinua kiroho, ili akapate kuendelea pia kujua ataishi kwa imani. Uwe pamoja nasi na utubariki. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Tofauti ya mwenye kiburi ambaye hujitegemea yeye mwenyewe na yule mwenye haki ambaye humtegemea Mwenyezi Mungu. Ndilo fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa ama kuletewa asubuhi ya leo na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Nikitumai kwamba umeweza na kujua hiyo tofauti iko wapi na umeweza na kujua madhara ya mtu ambaye anajipiga tu kifua na kuendelea na kujisifu na kuona kwamba ni kama ni yeye amejikalisha na kuona kwamba kile ambacho ako nacho ni kama tu ni kwa nguvu zake. Bali tumeweza na kuona kwamba kuna yule mwenye haki ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu. Huyu mwenye haki ambaye humtegemea Mwenyezi Mungu atakuwa na ulinzi tosha mpaka hata kwa zile vitu ambazo ameweza na kubarikiwa nazo. Je, umekuwa yule ambaye yani yuko tu na kiburi, anaona kwamba ni kama ni yeye amejikalisha, anaona kwamba ni kama ni yeye amejifikisha mahali ambapo ameweza na kufika, ama wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu? Ningekusihi tu asubuhi ya leo ili ukaweze na kujua kwamba kuna haja ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Maana ukimtegemea Mwenyezi Mungu hautaweza na kuanguka kamwe, hautaweza na kurudi nyuma. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu utakuwa unaenda, yani unasonga mbele tu kila wakati. Utakuwa unaomba, unangojea kwa wakati wake ili akaweze na kukubariki na chochote ambacho umeweza na kuulizia kutoka kwake. Maana wewe tegemeo lako liko pale, hautaweza na kukata tamaa, maana tegemeo lako liko pale. Mwenyezi Mungu hawezi akakuangusha, lakini kwa wakati wake ataweza na kujitokeza, ataweza na kuyajibu maombi yako, ataweza na kukupeleka mbali, na hata neema yake itaweza na kukubeba na kukutosha. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Hakika Pasta, tumeshukuru sana, ni kwa sababu ya yoyote ambayo umeweza na kutuletea asubuhi ya leo. Barikiwa na Mungu akuonee mema yake. Bye bye.